Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Mohamed Bajaber dakika za jioni kabisa, mpira wake wa kwanza ameingia kambani, ni 3-0 dhidi ya Mbeya City. Mnyama Simba anaendeleza ubabi wake ligi kuu soka Tanzania bara. Nipo na MC Petiti, upo vizuri?
Pepele pepele. Pepele pepele.
Furaha imezidi.
Bien vraiment makasi. Kama sio goli lako Bajaber. Kama sio goli lako Bajaber. Kama sio goli lako Bajaber. Nao Yanga wangeumia vipi? Leo wameumia.
Bana,
Wameumia goli ya Bajaber.
movement ya kwanza Bajaber ni goli. Pengine hii inatoa tafsiri gani?
Ndio mchezaji wa kiwango ya juu. Macho ya kwanza, mpira ya kwanza, kiwanja yake ya kwanza, siku ya kwanza. Na anafunga goli ya kwanza. First touch, mtu anaingia kambani. Uliona wapi?
Pengine hii ni historia.
Yani pale Bajaber moya weka dube 200.
Bajaber
Weka dube 200 unapata Bajaber.
Titi ni kama umeenda mbali sana.
Mbali wapi? Si hapa na hapa. Mbali wapi? Si hapa palikiwa soka Tanzania. Mbali ya wapi? Bajaber sana wa dube 200.
Tuambie, full time mmeshinda magoli 3-0. Ni kama Pantev alikuwa anamichelewesha hivi.
Sijajua lengo ya swali yako nataka kumaanisha nini, lakini hii ndio kitu ambacho sisi tunataka. Kama maamuzi ya kumuondoa Pantev yalikuwa ni yanatokana na matokeo kiwanjani. Matokeo tumeyapata, ilikuwa maamuzi sahihi. Nimepongeze sana kocha Suleiman Matola kwa kuweza kuiongoza Simba kuweza kupata ushindi ya goli 3. Tumefurahi, tosepe de makasi. Tumefurahi sana. Na niseme tu wana Simba wenzangu, tumwamini Suleiman Matola ambako anakuwa anapewa timu au ambako anakuwa katika benchi ya ufundi. Matimu wote duniani lazima iwe na mchezaji ambaye anajua falsafa wa timu. Huko naona watakuwa makocha wageni wa kitu gani, lakini panakuwa na mtu ambaye anajua falsafa. Anamwambia bana, falsafa hawa ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi tunao Matola. Matola kwanza ana sifa zote, ana vyeti yote na kila kitu, uzoefu. Amona kocha, mimi sionagi kocha hapa Tanzania hasa wa generation ya Matola ukamuzidi yeye, kumzidi yeye. Hamuna
Magoli ya leo yote matatu, lipi limekufurahisha zaidi?
yote. Ila la tatu ndio tamu zaidi.
La Mohamed Bajaber.
Macho wa kwanza hatujaimuona. Watu wa upande wa pili walianza kungonga.
Hakuna kitu darasa.
Sio Bacha pili hajacheza, yuko mbali kwa sababu jamani.
Imepigwa.
Yule yuko kitandani na magoli zake. Yuko Muhimbili na magoli zake. Subirini leo yuko hapa. Mwambeni Privaldinho. Privaldinho. Bajaber huyo hapa kaingia kambani. Goli hapa imeingia ndani.
Mchezo wa 4.12 ligi kuu soka Tanzania bara, hamjapoteza mchezo wowote. Ni wazi mnazianza mbio vizuri za ubingwa.
Kabisa. Kabisa. Tuko mwenye mbio ya ubingwa na naona hii msimu inshallah tunaenda kukamata ubingwa master.
Morice Abraham leo kaingia kambani.
Mchezaji wa kiwango ya juu sana wa Ulaya. Yaani pale mchezaji wa kiwango ya juu sana wa Ulaya.
Morris
Man of the match. Uko naona
hajapoteza mchezo wote kwenye ligi kuu. Unaliongeleaje hilo kwa timu yenu ya Simba Sports Club?
Nasema hizi ni mbio ya ubingwa. Oyo eza nzela ya champion. Biso tola ba champion ya ligi oyo. Sisi ndio tutakuwa ma champion ya hii ligi master na
Mechi 4 tu Petiti ushatangaza ubingwa.
Sasa nani kutuzuia? Kwani hao Mbeya City nimvuta mtu shati. Mbeya City.
Alitoa sana wako huyo.
Aya, leo ametoa nini? Leo ametoa nini? Ametoa shukrani.
Shukrani, ni kama mmelipiza kisasi. Mtani wenu. Wao leo pia wameshinda lakini.
Sawa, ila na Mbeya City alifungwa. Sisi tulimfunga Mbeya City tena goli 3 ya alidraw naye. Ko ubingwa hii hapa.
Mechi ya 4
Ubingwa hii hapa master.
bingwa mechi 4 Petiti.
Ndio nakwambia ubingwa hii hapa. Tunaenda kukamata ubingwa. Kwani sitambe? Kwani sijiamini?
Jonathan Sowah ameingia kambani tena leo.
Hamna striker kama yeye ligi ya Tanzania. Uwezo wa kufunga, kukokota mpira, kasi na nguvu. Ezate loko la yeye na kati ya ligi ya Tanzania.
Tuangalie namna ambavyo Simba Pantev na Simba hii ya Matola leo hii, umeona tofauti gani?
Ni maana timu jinsi ambayo inacheza ikiwa mabadiliko za kikosi, wachezaji ambao wanaanza wamecheza kwa kasi sana, ukiona kutengeneza nafasi na kuzitumia. Tulikuwa tuna changamoto ya kutengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia. Leo tumeona Simba ambayo inatengeneza nafasi na kuzitumia. Hiyo
Kime improve leo hii.
Mpanzu ni mchezaji wa kiwango ya juu. Ni kiwango leo Mpanzu amefanya kitu gani? Ameassist goli wa kwanza na unaona jinsi ambavyo aliweza kuonyesha uwezo binafsi, anapita anapita anaenda. Hizi vitu nyingine makelele tu watu wanang'onga watu, ile mchezaji yote lazima anaenda. Anaona mchezaji azalaka esate sio tu kudrop. Kuna muda unakuwa kama mwili ina relax. Mpanzu amona kama ye winga hapa Tanzania nani? Mpanzu mlinganisha na Estevao, mlinganisha na Doku, na Lamine Yamal.
Bwana Petiti, shukrani sana.
Merci master.